Kama hutaki kuja unalalaga Jumapili, lala hiyo Jumapili, kuja kanisani Wednesday. Ukikuja hata hapa Monday utapata mtu hapa. Huwezi kosa mtu hapa. Pana kuja kumekuja kwa congregation ya church alafu unaanza kulalia hapo watu. Wewe na unakuja kulalia watu kwa kiti saa 12 asubuhi tena umekaa. Kweli kabisa kichwa chako ni mzuri. Ai. How I pray, niwache nishike ulimi. Nilikuwa nataka kuomba vibaya. Nilikuwa nataka kutuma kamjamaa kutembelee kidogo. Kakushtue kidogo mpaka ushangae what is not happening here. Hutawahi lala. Kuna watu wanakosa usingizi. There's a family I went to pray with. They have money, they have wealth, they have everything, but they don't sleep. So nikauliza, are you serious ama mnapiga story? Wakasema, pastor, hapa usingizi ni story. Tunaweza piga na huyu dada story tu, tupige na huyu dada story na tuende tuone TV, tumalize tuende tuoneko simu, tuongee, tumalize, tukienda kwa kitanda, yeye nafikiria analala napinduka pinduka tu, mimi napinduka pinduka tu, nastukia asubuhi imefika. Na tukifika kazini ndio usingizi inakuja. Nikamwambia kuna makosa. Una makosa. Akasema ndio maana nimeitanisha. Tukainua mikono. Na jamaa akafanya nani? Tukamwambia leo unatoka. Huwezi tesa watu wa Mungu wanalala mchana kazini na kuzunguka kazini usiku walala. Toka! Lakini sasa unakuja hapa unakuja kunilalia asubuhi. Hauna aibu. Hiyo ukome. And I'm talking from today and it's being aired outside there. I will check it when I've come out of this place. I go and put and check it. Kama hiyo neno iliingia. Kama haikuingia nitarudia next Sunday. You can't sleep in the presence of God. Never. It's either you don't come to pray or you come to pray. Amen. Amen. Kwani mimi nayetembea hivi nimesimama, si hata wewe ukisikia usingizi umekuja, sio simama. Simama kama alikuwa Kevin ama alikuwa Steven mwenye alilala kama amesimama. Simama ulale kama umesimama. Afadhali hiyo kidogo. Sio kama umeketi. Amen. So the Bible says, and the Lord stirred up the spirit of Zerubbabel, the son of Shealtiel, governor of Judah. Imagine huyu jamaa hakuwa mtu hivi hivi, alikuwa ni governor. And the spirit of Joshua, the son of Jozadak, the high priest, and the spirit of all the remnant of the people, and they came and did the work. Where? Where? Tell your neighbor, neighbor, if you're sleeping in the presence of God, there's nothing you can do in the house of God. Unajua kuna watu wengine wanafikirianga ati mimi nikienda kanisani, ole pastor ameniona nimekuwa kanisani, mimi na support huduma. Una support huduma gani? If you're sleeping, you cannot do. Nimekataa. Amos, kama uko na usingizi, tukimaliza ibada ukimbie nyumbani uende ulale. Main services kupata hapo unalala. Sikupata. Leo nimekuja na style nyingine. You cannot do the work in the house of the Lord kama una usingizi. Is until umeamka. Yesu akaambia vijana watatu ambao walikuwa wanalala. Aliwaambiaje alipoamsha? Alipoamsha aliwaambiaje?
Aliwaambia mungesubiri hata lisali moja,
Twende. Haujamaliza statement. Mpaka statement ishe. Na usomi, twende. Hiyo ni statement ya kwanza nakubaliana nayo. Twende. Wacha kufungua. I'm coming to you. Wewe hapa mbele na kila kitu nafunguanga. Kuna ingine tu ikae ndani mwako ndio uamke. Alisema statement ya kwanza, nipe ya pili.
Kwamba mkasije ukajipata katika majaribu.
Ombeni msije mkaingia katika majaribu. So mtu mwenye analala when you are praying, mtu mwenye analala when you are preaching, ni mtu kesho anaingia majaribuni. Ndio anakuja kupigia simu ya pastor kwa nyumbani. Shame on you. Vitu vile alivyosema, ya kwanza akasema hamwezi mkakesha hata lisali moja. Ombeni msije mkaingia katika majaribu. A person whom we preach na analala is a person always who brings problem to a pastor. Maana majaribu yanapopita, mjaribu anapozunguka hivyo anatafuta watu wenye wanalala in the presence of God. Na anaingia ndani. Akiingia ndani, Witseho otena tarudi kwa hiyo geti. Don't want nonsense. Nataka watu kuja kauka macho, angalia kama panya iliyofinywa na mlango, macho inaangalia hivi kama sungura inayolala. Sungura inalala lakini macho inaangalia, haitaki kuingia kwa majaribu. Fika maombi, omba. Ndio hao ndio watu wenye tukianza kuomba hapa, utaona wanasema close up your eyes, lift up your hands. Pray. Baba, katika jina la Yesu. Watu wamefunga macho, yeye bado anaangalia angalia mataa. Leo mataa hizi waka zote ama kuna moja iliyoungua. Na hata ikiungua haununui. Ingia majaribuni. When you sleep in the presence of God, you enter the temptation. Mungu hakutaka Zerubabeli afike pale. The Bible says, and the Lord stirred up. Mungu akamwamsha, akaamsha roho ya Zerubabeli. Na kuombea kwa jina la Yesu. Yeyote ambao umeingia asubuhi hii katika mafundisho haya ya kwamba hautaingia kwenye maombi na roho ya usingizi, hautaingia kwenye maombi na roho ya kusinzia, hautaingia kwa maombi na roho ya kutotii. May the Holy Ghost upon your life akaamshwe tena, roho yako ikaamke tena, ikatembea kwenye ulimwengu wa roho, ikaone vitu kwenye ulimwengu wa roho, ikakamate mambo kwenye ulimwengu wa kiroho. Kama unaamini sema my Father, my Father. Roho ya kusinzia ninaitawanya. Sema tena my Father, my Father. Roho ya usingizi, roho ya kusinzia, roho ya kujaribiwa, roho ya kuingizwa kwenye majaribu, ninakutambua. Tawanyika, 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 tawanyika. Now listen to me. Listen to me, the Bible says, na Mungu akaamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli. Ninakuombea kwa jina la Yesu roho yako iamke. Nakuombea kwa jina la Yesu roho yako iamke. Naunganisha roho yako na roho ya Bwana. Naunganisha roho yako na maombi. Naunganisha roho yako na kufunga. Naunganisha roho yako na kusoma maandiko. Naunganisha roho yako na kuimba. Naunganisha roho yako na kuwa makini. Hautatekwa mtego ya kawaida ukanaswa ndani. Hautategwa na wanawake ukanaswa ndani. Hautategwa na wanaume ukanaswa ndani. Hautategwa na utajiri ukanaswa ndani. Hautatekwa na mambo ya kawaida ukanaswa ndani. Hautatekwa na dunia ukanaswa ndani. Ninaombea roho yako ya mke, naombea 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 roho yako ya mke. Waliokuwa wanakutembelea, manake roho imelala, watakuja wapate umeamka. Mahali walikuacha watakupata hapo. Ninasema, ninatabiri juu yako, ulipoachwa hawatakupata hapo, walipokuacha hawatakupata hapo. Kama uliwachwa ndani ya maji, watakupata nje ya maji. Kama uliwachwa ndani ya shimo, maombi ya leo inakutoa ndani ya shimo. Kama uliwachwa kwenye mlima juu, maombi ya leo ya kuondoa kwenye mlima. Kama uliwachwa ndani ya msitu, ninakuombea uondoke. Ninasema ulipoachwa hawatakupata pale mahali ambapo walikuacha katika roho ya umaskini, wakuja pata umetajirika, washangae nini kilitendeka, waambie nimetajirika, maana roho yangu imeamka. Nimetajirika, maana roho yangu inaona. Nimetajirika, maana roho yangu inaenda mbali. Mahali ambapo walikuacha pakusinzia, watakaporudi wakupate unaangalia sawa, uko sawa na Bwana, unaenda sawa na Bwana, unasonga sawa na Bwana. Mahali ambapo walikuacha na magonjwa, wakirejea watapata umepona. Nasema nina uponyaji hapa, ninaona roho uponyaji ndani ya nyumba, malaika uponyaji wameshashuka. Mahali uliachwa kwenye magonjwa hawatakupata hapo. Wewe umeshainuka, umeshabeba godoro la magonjwa, unaondoka nalo. Ninasema hata kama umegonjeka miaka ngapi, hapa utapatikana hapo. Hapo umeshaondoka, godoro umeshalibeba, godoro umeshaliondoa. Penye walikuacha kwa lango, ukiomba pesa hawatakupata hapo. Utakuwa unatembea, utakuwa unatembea,
Shuka, ninasema utashuka, ninasema utashuka. Ni hesabu amepiga, lakini wamepiga vibaya, maana roho ya kusinzia imekamatwa, roho ya kusinzia imenaswa, roho ya kusinzia imeshashikwa. Bayakataraba zopareketeka likededelia, ninasema hapo mahali walikuacha, ndio wakaja wakakunyonge, watapata umeondoka. Hiyo mikono yao ya kunyonga hawatakunyonga, hiyo mikono yao ya kuua haitakuua, hiyo mikono yako ya kuangamiza haitakuangamiza. Ndio wameangamiza wengi, lakini sio wewe. Wamenyonga wengi, lakini sio wewe. Wamemaliza wengi, lakini sio wewe. Biashara wengi imekufa, lakini sio yako. Ninasema sio yako, nasema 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 sio yako. Mahala ambapo alikuacha ukiwa tasa, watarejea ukiwa na watoto. Wanashangaa ulipata wapi watoto? Unawaambia Jehova amefanya. Nilipowacha kulala, Bwana akanibariki na watoto. Nilipoacha kulala, Bwana akanipa watoto. Nilipoacha kulala, Bwana akanipa na nyumba. Mahali uliachwa tasa, ninatangaza utazaa. Ayakataraba, ninasema utazaa, ninasema utazaa, ninasema utazaa, ninasema utazaa, ninasema utazaa, ninasema utazaa, ninasema utazaa. Mahala ambapo amepiga hesabu ya kunyonga watu, hiyo hesabu naitoa. Hiyo kitabu ambacho amechorwa ndani, hiyo list ambayo amewekwa ndani, ninatuma moto wa Bwana, ninanyosha kidole, moto wa Bwana unaangukia hiyo list. Moto wa Bwana shuka kwa hicho kitabu, moto wa Bwana shuka kwa madhabahu yao, hiyo list inachomeka. Ayakandaraba, nasema mwaka huu kifo hicho kitembee mbali, mwaka huu kifo iondoke kwa familia yake, iondoke kwa familia yake, iondoke. Kuna watu watatu wanatoka ndani ya kifo naposema, maana ninaona inatendeka. My Father, my Father, ninatabiri maana umesema niseme, watu watatu roho ya kifo inaondoka kwako.